Kwa utashi wake na mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa klabu ya Yanga na kwa uongozi uliotukuka, mimi nasema anasajili kutengeneza timu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Usajili ambao unafanyika ni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Uogopi upande wa Simba, wao wanasajili vijana ambao watakuja kuwapima umri wachezaji wa Yanga
Mpira ni dakika 90. Sawa. Usiangalie huyu sijui mzee huyu kijana, hapana. Kama vijana walikuwepo wengi, lakini walishindwa kutekeleza yale majukumu ambayo walikabidhiwa. Kwa hiyo wale wazee ambao walikuwepo kwenye klabu ya Yanga lakini wamefanya vizuri.
Moja kati ya kitu ambacho kinachozungumzwa hasa zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo timu hizi zinavyoboresha vikosi vyao. Sasa kwenye laini hapa yuko mfungaji bora wa muda wote Mohamed Hussein Machinga ya Tanzania Bara.
kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Yeye anaungana na wanachama wake hawa wenzake hawa, wanasemaje? Mohamed Machinga, unasemaje kuhusiana na usajili ambao unaoendelea ndani ya kikosi chenu cha Young Africans?
E-Sports.
Tuweze kumsikia yeye anasema nini katika hiki ambacho kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans.
Nini?
Mimi nasema wachezaji ambao wanasajiliwa sasa hivi ni wachezaji wazuri na naona kabisa Engineer Hersi kwa utashi wake na mapenzi yake aliyokuwa nayo kwa klabu ya Yanga na kwa uongozi uliotukuka, mimi nasema anasajili kutengeneza timu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Usajili ambao unafanyika ni kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Kwa kigezo gani ambacho umekiona zaidi ambacho unachokisema?
Mimi nasema kwa sababu ameangalia mapungufu na ripoti ya mwalimu, kwa hiyo wameifanyia kazi. Wachezaji ambao wanasajiliwa ni matakwa ya mwalimu.
Kwa hiyo unasema kwamba Dube pamoja na Chama ni quality ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Unaona bwana, sio Chama tu peke yake au na huyo, bado kuna wengine ambao wamesajiliwa ambao wanakwenda kweli kwenda kushindana na kushindana na kwenda kwenye malengo ambayo tunayahitaji hapo mbeleni yatokee.
Uogopi upande wa Simba, wao wanasajili vijana ambao watakuja kuwapima umri wachezaji wa Yanga.
Mpira ni dakika 90. Sawa. Usiangalie huyu sijui mzee huyu kijana, hapana. Kama vijana walikuwepo wengi, lakini walishindwa kutekeleza yale majukumu ambayo walikabidhiwa. Kwa hiyo wale wazee ambao walikuwepo kwenye klabu ya Yanga lakini wamefanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu amechanganya. Amechanganya vijana na wazee. Umeona? Sehemu yoyote wazee ni muhimu sana. Umeona bwana, kuwaongoza vijana. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli amefanya vitu ambavyo vinahitajika na mwalimu wetu, na mwalimu ameweka ripoti yake nzuri, na ndio maana Engineer Hersi anafanya yale matakwa ya mwalimu.
Kwa hiyo sasa tunasema kwamba Yanga msimu ujao ubingwa mapema kabisa.
Yaani mimi nasema ubingwa unaweza ukatangazwa bado mechi 10, ubingwa umeshatangazwa.
Kwa hiyo Simba unaona kama sio kikwazo, Azam sio kikwazo tena kwa upande wa Yanga hii ambayo inasajiliwa sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi jinsi ambavyo timu zinasajili, kwa hiyo mimi nasema zitakuwa na upinzani mzuri kabisa ambao ule utakuwa unatusaidia sisi kwenda kufanya vizuri zaidi.
Simba amesajili MVP wengi sana.
Sio Simba tu, yaani sasa hivi timu ambazo zinacheza ligi kuu ya bara au ligi kuu ya Tanzania, mimi nasema timu zimesajili vizuri na zinaendelea kusajili vizuri. Kwa hiyo tutegemee ligi bora, na mtu akiwa bingwa kwa kweli amefanya kazi kubwa na bingwa wa ukweli.
Mchezaji
Sawa, ni mwenzetu Mohamed Hussein Machinga, na hapo baadaye tutakwenda kuungana mwenzetu James Jamali JJ, naye yuko mtaani. Leo tumepiga quarterback. Tuna mashabiki ndani hapa na wanachama, lakini na huko nje pia tunataka tuweze kujua na wengine nao wanasemaje katika hili. Sawa, wanayanga, Simba imeshiriki robo fainali 5 mpaka hivi sasa, moja Confederation, lakini 4 ligi ya mabingwa barani Afrika imeisha robo fainali. Umekuwa ni mfupa mgumu sana kwenda nusu fainali. Nyie kwa kikosi chenu mnavyokiboresha, mnaliona hili chini ya injinia, mnakwenda kuweka rekodi nyingine kama vile ambavyo mmeweka rekodi katika kombe la shirikisho Yanga.
Tena katika hizo ambazo unazizungumza na Yanga nazo tuko hivyo hivyo 5.
Usisahau hata kama ni ya 69 ya 70 lakini ni za kwetu.
Eh? Sawa. Ndio.
Na katika robo finali tano unazozungumza za hawa madunduka, hesabia 4 Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anahusika 100% kuwapeleka Simba robo finali.
Ah.
Kwa hiyo kwenye maboresho yetu kwanza tumemwangalia na yule ambaye aliwapeleka robo finali tumeongeza, lakini moja kati ya vitu vikubwa katika usajili wetu ambao engineer ameufanya, kwanza kumbakiza Djigui Diarra screen protector.
Yes.
Kwetu sisi tuliamini goalkeeper namba 1 wa national team ya Mali amedaka AFCON na kwa uwezo mkubwa alionyesha mpaka kwenye finali ya Confederation, tulijua kuna timu kubwa ambazo zingeweza kumnyatia. Kwa hiyo kumbakiza Djigui Diarra kwetu ilikuwa ni deal done kubwa sana. Kumbakiza Stephane Aziz Ki Magician kwenye quality kubwa ambayo alikuwa ameonyesha, asilimia milioni.
Kuona hakika Aziz Ki yuko bado Yanga. Acha bwana.
Wewe unataka kumpeleka wapi Aziz?
Asilimia milioni.
Basi
Yaani sasa Azizi ataenda wapi?
Kulia.
Kwa na timu yetu ya msimu tayari tunayo.
mimi nimeuliza tu swali.
Yaani ya kumuona Azizi
Sawa.
Ngoja mpige mahesabu huyo, mpiga hesabu atapauka.
akicheza namba 10, kumuona Chama nani wewe unamwaza?
Huyu Azizi sijui
Una hela kununua. Sio wewe. Kwanza wewe endelea kununua watoto wa shule kuuza, alafu sisi tutakuja kuchukua.
Sawa, Sawa.
Wewe tukomazie watu kwanza. Kwa hiyo kwenye kikosi chetu ukiwa na Azizi, ukiwa na Pacome Zouzoua, ukiwa na Chama buffet, maana Chama ni buffet.
Ndio.
Yaani kuna aina zote za vyakula katika Chama. Alafu una Prince Mpumelelo Dube na akina
Mtoto wa mwanamfalme.
mpaka huyo mzima sasa.
Khalid Aucho. Sio tu robo finali. Shuhudieni kwamba tunataka kurudi kwenye finali yetu. Kwa sababu hata hao ambao wametuondoa kwenye robo sisi wametuondoa kwa fitina, Mamelodi Sundowns. Kama fitina imefanyika na quality yetu bado ipo ambayo ilitufikisha pale, basi zingatia kwamba atakayejichanganya hatorudi kwenye ile fitina tena. Tutapiga, tutaingia nusu finali. Na ili kwanza kosi hili la Yanga la sasa hivi sio la kudhania dhania robo sijui nusu, hili ni la kubeba ubingwa. Yaani wewe lisike hivyo kwamba hili linaenda kumchallenge National Ahli pekee ambaye ndio amebaki challenge kwetu sisi. Kwa hiyo hizi timu zingine sijaona challenge.
Ah. Sawa, nitakuja kwako Kevo. Zuberi, tutegemee malalamiko hayatakuwepo kwa watu wa Simba sasa. Mara kocha fukuza, mara vijana wetu hawana uzoefu. Hayo mambo kimataifa ujue umezungumza pale awali, status experience ya competition za CAF ni kwamba tusitegemee kuyaona haya, kwa sababu mchezaji mwenye robo finali, nusu finali, dola 250,000, 300,000 kama sio kosa, huyaoni haya yakitokea.
Mimi nafikiri malalamiko hayatatokea kama watapata matarajio ambayo wanayatamani.
Okay.
Lakini malalamiko yatatokea kwa sababu hata kinachofanyika kimetawala propaganda.
Una maana gani?
Unajua propaganda sasa hivi wameanza kuambiwa umri. Wachezaji wana umri mdogo, nani anakuambia umri mdogo ndio ubora?
Kwa nini propaganda Zuberi, timu inajengwa?
Umri na ndio maana nasema kwa utulivu. Wachezaji wana umri mdogo, wachezaji umri mdogo kwani ndio ubora? Umri mdogo sio ubora. Umri mdogo uendane na ubora sambamba na uzoefu. Awe na umri mdogo, bora, mzoefu. Tunanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sio umri mdogo tu. Wachezaji na umri mdogo, wachezaji na bora sambamba na uzoefu, lakini umetengeneza timu yenye mseto inayokidhi viwango vya kiushindani na washindani. Wanasema to build diverse team. Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Umetengeneza timu inayokidhi uwezo wa ushindani wa kiwango chako cha wapinzani na ushindani, kwa sababu msimu ujao Simba usiwaangalie Federation, wanapambana hapa ligi ubingwa, si ndio? Washindani wao ndo hao Yanga, ndo hao Azam, ndo Singida Black Stars. Wanakwenda hawa pia CRDB Federation Cup, washindani wao ndio hao hao, si unanielewa vizuri? Wanakwenda huko kwenye Federation kwa maana ya CAF, maana yake wapinzani wao ndio Zamalek, si nani watakao kutana nao huko mbele. Lakini na wao unaangalia level za wachezaji wao. Umeona leveling zao ziko katika sura gani?
Ndio.
Ni hao wachezaji wa kuokota tuje tuwaunde, ama wachezaji ambao ni bora unaenda kuunda timu? Na ndio maana nikisema kwenye hili lazima tuliseme taratibu. Umri sio peke yake.
Yeah.
Umri uendane na uzoefu wa kiushindani na washindani. Na ndio maana mimi ukiniambia nikawa nimepata mashaka, nimeona yule anatoka Asante Kotoko, si yuko nafasi ya 3 Zambia, imekwenda huyu mwingine anatoka ile nini ile ya Zambia iko nafasi ya 13. Sawa, huyu aliyetangazwa leo anatoka nafasi ya 3 Cote d'Ivoire, lakini MVP ni MVP wa ligi ambaye hakuwa kucheza Federation wala CAF Champions League. Na yule kule kule naona huyu kama ndio yule Osomba Onana ambaye mimi mara kadhaa nilikwambia huyu sio African Classic Player, nafikiri unakumbuka.
Yeah.
Tulikuwa mahala mwanzo nakwambia.
Yeah, nakumbuka.
Nafikiri unakumbuka zaidi ya mwaka mmoja.
Yeah.
Huyo bwana wakati unafanyika usajili wa Onana na urudia nchi isikie.
Mwalimu
Huyo bwana wakati unafanyika Usajili wa Onana Simba wakati ule nilimwambia huyu bwana atakuwa shuhuda, nikasema huyu sio African Classic Player.
Mwalimu,
Player.
Simba unatakiwa wapate wachezaji wa daraja la Afrika. Na usajili wote Yanga waliofanya, Dube mwenyewe sio African Classic Player.
nasema hivi.
Chama ndo
Chama ndo African Classic Player.
Mwalimu alikuwa anaenda vizuri. Lakini sasa mapenzi yana mfano.
Ukweli unauma.
Wewe ukiangalia mfano kama kwanza tunamshukuru watu wa Simba kitu walichokifanya mwaka huu.
Nani?
Kwanza kuwepo kipa namba 1 wa national team. Anakuwa ni kipa namba 2. Kuwepo kwa Ayubu.
Luck Lady.
Ndio kipa namba 1 ya Simba.
Yule kipa kweli mnaye.
Sio tunaye, tuna namba 1 na namba 2 ya national team. Kabakishwa ndani ya klabu. Pili, Kapombe yupo. Pili, Shabalala yupo.
Yale yale.
Tatu, wametumika ngoja nikwambie. Tatu, aina ya beki ambao Simba wamewasajili mwaka huu. Hao walioungana na kina Charles na kina Mukwala. Mbona shughuli wanao haya?
Mwambie kutajia kikosi Uone kama kimebadilika.
tutaona Simba ya vijana.
Kevo utakuja kutuambia.
Amemuongelea Mukwala, lakini mimi mpaka kuja kugundua ni mchezaji ilinichukua mpaka dakika 5 tokea ametambulishwa. Yaani kujuujuu hivi mimi nilivyoona labda nikajua ni performer kuja kuperform Simba Day. Tena nilijua ni Bana Boy.
Hata mimi
nilijua msanii. National team ya Uganda yule.
Sasa eti
National team ya Uganda yule. Mukwala, Charles MVP.
Ligi gani Uganda na Tanzania wapi na wapi?
Sio namba hapo?
Ndio.
Ukienda hii winga kulia hii. Hii ya Zambia hii. Sisi tumemuona, bahati nzuri tumemuona Anakimbiza hatari, akutana na wazee hao.
Joshua Mutale huyo.
Na kuhakikishia huyo Mutale anayekuwa benchi na Kibu.
Bado Debora usimdharau. Debora usimdharau. Debora ni bonge la namba 6.
Kwa Simba mmeamua.
Timu imekamilika. Yaani mbona tukachukua mapema?
Kevo utakuja kuzungumza hapo kwa nini nyie mmewini kuchukua African Classic Player. Hawa wenzenu miaka 5 lakini bado hawana ubavu.
Hawajawaona bado. Hawajawaona bado. Yaani hawa wanachukulia mchezaji ambao umemshamuona.
Lakini kuna kitu cha
ila hao MVP waliokuja.
Ngoja Mtumishi tulia kwanza hapo, tutarudi.
waliokuja Yanga.
Nataka nimpe Kevo hapa naye aje azungumze kwa upande wake. Yanga kwa nini wanawini kuchukua African Classic Player wakina Pacome Zouzoua na hata kina Mayele wakati
hapo napishana wewe. Ma MVP na sisi tumechukua ma MVP safari hii.
Wako mashindano gani makubwa?
Yaani
MVP unamchukua kama Onana amecheza mashindano gani makubwa? MVP kama huyo wa Ivory Coast wa sasa hivi ambao wanamsema wao.
Azizi katoka Ivory Coast.
Sawa. Azizi kacheza Seki Amecheza mpaka robo.
katoka Ivory Coast. Charles katoka wapi Ivory Coast?
Naomba tu tunapokezana hapa kidogo katika kuweza kuzungumza ili hata ambaye yuko nje ajue kinachozungumzwa nini. Sawa, tarejea hivi punde bwana.
TikTok miaka 10 ya EFM.
Wewe ni familia. Respect.
Halo.
Halo, nazungumza na nani?
Customer care hapa, huduma kwa wateja. Kwenye simu yako imeingia shilingi milioni 5, umejishindia. Umeona message?
Milioni 5? Umetuma kwenye simu yangu gani? Hii ya dola 3,000 au hii nyingine uliyoagiza kutoka Marekani?
Sasa hilo sio jukumu letu, hatuwezi kuona simu unayotumia. Wewe message umeiona huko?
Sikiliza bwana mdogo, akili ndogo haiwezi kuitapeli akili kubwa iliyohifadhi madigrii. Na kwanza customer care hawezi kutumia namba private. Na isitoshe message ya mwisho ilikuja ni kuhamasisha ujumbe wa afya.